Fighting out of the red corner, wearing black, his professional record, a perfect one. Three-time welterweight world champion and former super welterweight champion of the world, Floyd Money Mayweather.
Wahenga wanamsemo wao unaosema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, dats wazap. Nahii pia tunakutana nayo katika kuangazia undani wa bondia mstaafu na mashuhuri Floyd Mayweather Jr.
I flame with the flamers. You know what my name is. I'm more famous than Amos.
Hii ni Stallion TV, karibu kwenye kipindi chako cha kijanja cha kioo chetu. Mimi naitwa Robert Anderson. Baada ya marefu yake ya kupigana ulingoni kufikia ncha yake, na sasa tunaangazia kuona upande wa pili wa maisha mapya una marefu yapi? Akiwa amestaafu na umri wa miaka 40 tu na akiwa amepigana mapambano 50 bila ya kupoteza hata moja. Huyo ndo Floyd Money Mayweather. Ikumbukwe mnamo mwaka 2007 Mayweather alitangaza kustaafu, lakini baadaye mwaka 2009 jamaa alirudi ulingoni na awamu hiyo alikuja na mapya baada ya kujikusanya vya kutosha na hata kuanzisha fashion brand yake ya The Money Team, yani TMT, pamoja na TBE inayosimama badala ya The Best Ever, na kupitia akili yake ya pesa pesa akajipatia jina la Pretty Boy Floyd. Mara ya mwisho bondia huyu kupigana na kutangaza rasmi kustaafu awamu nyingine na aliyokiri kuwa ni mara ya mwisho ilikuwa ni Agasti 26 mwaka 2017, ambapo ndio lilikuwa pambano lake la mwisho na la 50 lililoweza kumuingizia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 100 sawa na euro milioni 77.4 kwa kuzichapa na mcheza ngumi mwenzie kwa upande wa Mixed Martial Arts MMA Conor McGregor, na ndipo alipoamua kuuaga ulingo. Obvious, katika hayo na kujuza kwa uchache kidogo ni wapi alipotoka, alipo kwa sasa kama mstaafu mwenye mijihela yake. Floyd Money Mayweather ama tumuite hivyo, baada ya kutangaza kustaafu na wengi wetu tukijiuliza kuwa kuna maisha yapi mapya yatakayomwezesha kuishi maisha yake yenye ufahari siku zote, hali tukijua kuwa mapato makubwa ya fedha zake ni kupitia mchezo huo sana sana. So vipi hapo, lingi linakatika ama nini?
When you gonna fight Triple G?
My man, I'm retired. Man, fall back It's obvious you was fighting somebody because your tooth is missing.
No, but if he wanted to fight you.
Sasa sio case, lakini kwa kile tusichokidhani wala kukikadiria, huu ndio uhalisia haswa wa maisha yake kwa sasa bondia huyu mstaafu.
I hate all the haters. Cut the lights off in Vegas. We making this money, but this money don't make us.
Baada ya kustaafu kwa sasa, hivi ndivyo mzunguko wa maisha yake ulivyo. Namba 1, muda wa likizo ama mapumziko rasmi upoje? Kwa mtu wa hali ya kawaida unaweza sema kuwa likizo sio kitu muhimu kwa mtu mwenye fedha kama Floyd Mayweather, sababu tu ya kuwa na hela nyingi na kuamini kuwa maisha yake siku zote ni likizo. Lakini kwa jamaa bana ni tofauti, sababu pia yeye mwenyewe amekuwa akitenga muda wake wa likizo, na haswa kwa baadhi ya wiki amekuwa akitanua sehemu kubwa za kula bata hususan visiwani, na vile vile kufanya shopping za kifamilia na vitu kama hivyo. Of course bila kusahau burudani za hapa na pale kutoka clubs na viwanja vya michezo mbali na mchezo wake. Namba 2, matumizi ya fedha. Jamaa akiwa amestaafu na rekodi ya utajiri unaofikia dola za Kimarekani milioni 400, na ikumbukwe pia mwaka 2012 kupitia jarida la Forbes aliweza kumpiku hadi mcheza golf Tiger Woods kwa kukamata nafasi ya kwanza kwa wanamichezo wenye mikwanja mirefu kwa mwaka huo akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 85. Kauli hii ya kuwa mstaafu haijamzuia kwenye matumizi yake ya kawaida ya fedha, hususan kwenye matumizi na zile bata batani za kimillennium na betting za hapa na pale, hususan kwenye kasino na dili za pesa nyingine. Japo tukimtafuta kwenye makabila huenda Floyd akawa ni Mchaga ise.
Chali kumbe anaweza kuwa ni mangi aise, maana jamani mbaili pia. Na sababu ya kauli yake ambayo aliitoa siku kadhaa baada ya kustaafu alipohojiwa na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo TMZ juu ya matumizi ya fedha alizozipata kutokana na pambano lake la mwisho na McGregor, alizifanyia nini? Ambapo kwa misifa yake kama kawaida mshikaji alijibu hivi: hata sijazigusa hizo fedha na wala bado sijazifanyia chochote, na hata nilizoshinda kwa Pacquiao sijazitumia, sababu sijapungukiwa wala cheki yenyewe sijaitumia wala kuipeleka benki.
Hey, Floyd, what was the first thing you bought after you beat Conor? What was the first thing you bought after you beat?
I ain't have to buy nothing. I ain't even touched that money.
You didn't even touch that?
You know what? I'm going to post that. I'm going to post that check tomorrow. I still got that check, and I still got that Pacquiao check.
Are you kidding me?
I'm not kidding.
Namba 3, majukumu ya kifamilia. La undani usilolijua bwana kutoka kwa star huyu mstaafu wa ngumi za kulipwa ni juu ya majukumu yake ya kifamilia, kwani mshikaji amekuwa akionekana sana sana kupenda maisha fulani ya ujana na usingle boy yakisindikizwa na bata zisizokauka, ili hali kila siku bana panakucha na uzima wake. Sasa Floyd Mayweather hajawahi kuoa, lakini ana watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Wote hawa ni kutoka kwa mama wawili. Muda mwingi hivi sasa mshikaji amekuwa akitumia kwa wanawe, haswa binti zake waliofika umri ule wa kuanza hata kuwa na fikra timamu za kuweza kuwafollow akina Mange Kimambi hivi. Swali langu bana linalonitatiza ni hili hapa. Hivi wale wanangu mnaojiita ma expendable playboys, mnauweza mziki wa kutongoza mtoto ya bondia? Ha? Ila pia nina ushauri bana, ushauri muhimu tu ambao ni huu hapa. Uhakikishe bana umehesabu meno yako kabla ya kujitoa ufahamu na kutafuta mchumba kwa hawa watoto wakishua. Maana baba yao mwenyewe ni bodyguard tosha, haswa ukifikiria kuwa hajawahi kupoteza pambano hata moja mzee. Atakushindwa wewe mzee wa uji na mikate, silesi moja moja. Namba 4, mazoezi kama kawaida. Bana, mimi nikiwanukuu wahenga wanasema mjaa asili huwa haachi asili, na hiyo kitu ina involve pia kwa mstaafu Floyd Mayweather kwa asili yake ya mazoezi, ambapo wengi wetu kama ndo tungekuwa yeye tungeanza kuotesha kilimo mbadala cha kitambi. Kwa ustaafu wenye mijibilioni ya pesa kama ile, lakini no no, kwa Floyd Money Mayweather mzee tizi liko pale pale, yani from 5 am in the morning mpaka 2 am ni tizi kwenda mbele, huku na yeye mwenyewe akiproceed na lessons kwenye academy yake ya ngumi ya Mayweather Boxing Club. Nambari 5 ni kujitafutia mbingu. We bana, sote tunajua na wengi wetu tunaamini kuwa kuna maisha baada ya kifo, si ndio? Sasa kwa kulizingatia hili, Floyd Mayweather amekuwa akitumia sehemu ya utajiri wake kwa sasa, yani tangu kunukia harufu ya kustaafu staafu, kuweza tu kurudisha fadhila pamoja na matendo mema, ikiwemo kuwagawia masikini na wasiojiweza fedha ili na wao waweze kujikwamua kimaisha pamoja na kufanya donation kwenye taasisi mbalimbali. Zaidi ya yote, kumheshimu Mungu na kile alichompatia. Hebu msikilize hapa.
That God blessed me with a 22,000 square foot, $17 million mansion. A very, very fat bank account, some healthy children, a beautiful mother, a father that's a great trainer, a uncle that's another great trainer, and blessed me with God put a lot of great people around me. So why should I be mad? It's not about the money. It's really not about the money. It's about what you do when you get the money. I don't point fingers at people. Oh, he got this and he got that. Or I'm mad at him because he got, I stay in my lane. Because a person is a Christian, a person is a Catholic, a person is a Muslim, a person is a Jew. I feel under God's eyes, we all are one. I find myself praying all day, all day. I pray every day and all day. Don't nobody know it. That's one of my secrets. And I told you.
Of course ni hayo tu awamu hii hapa ndani ya kioo chetu. Mimi naitwa Robert Anderson. Kitu muhimu ni kudrop comment yako ya maoni, kushare na kubwa zaidi ni kusubscribe our channel Stallion TV, na kama tayari basi shukrani nyingi sana kwako. Till next time, asante.